Shukrani sana kwa kuendelea kuichagua ITV asubuhi ya leo, na hii ni bado ni Kumekucha. Tumetazama magazeti, sasa hivi tunakuja kutazamia mahojiano na kuzungumza mawili matatu hapa, na kubwa siku 365 kwa mwaka 2016 zimekwisha malizika, na hii ni 2017, na hii leo tukizungumza ni siku ya tatu tangia tukaribishe mwaka huu 2017. Tumefanikiwa kumpata Kamishna Kanda Maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro. Mimi ni Wilberforce Ngoto, mwenzangu ni Jacqueline Salem, na kuna mengi sana kufahamu hapa. Kamishna, shukrani sana kwa kuamka nasi.
Asante, nashukuru sana. Habari ya asubuhi kwanza.
Na heri kwanza mwaka 2017 kwa sababu pia kuna mengi mazuri, watu tumesherehekea vizuri mwaka mpya, tarehe 25 imepita clean, wanasema tarehe 1 safi, pongezi
Nakushukuru sana, nakushukuru Jacqueline, nashukuru Ngoto. Najua mmeshiriki sana kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa shwari. Hongereni sana.
kabisa kabisa. Na sasa hivi Kamishna, Dar es Salaam imebadilika kidogo, watu sasa hivi imekuwa na uvuguvugu hivi, hakuna joto, hakuna baridi kiusalama.
Nini mbinu atueleze?
Mbinu hapo.
Ni swala la kushirikiana kwa karibu sana na wananchi. Na Jacqueline pamoja na Ngoto, unajua ukiwa karibu na wananchi ni rahisi ukapata taarifa za uhalifu. Ni rahisi mkashiriki kuhakikisha kwamba mnazuia uhalifu kwenye mitaa, kwa sababu polisi ni wachache, hamwezi kwenda kila mahala. Kwa hiyo wananchi wakiwapa taarifa sahihi kwa wakati mwafaka unasaidia kuzuia. Lakini kubwa zaidi, wananchi pia wakishiriki wao wenyewe kuhakikisha kwamba wanalinda mitaa yao. Unajua mitaa Dar es Salaam ni mingi, sio? Kwa hiyo huwezi kupeleka polisi kila mtaa. Kwa hiyo kikubwa ni ushiriki wa wananchi katika kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Umetusaidia sana sana sana. Na Dar es Salaam kwa kweli wengi hawataki uhalifu. Ni wachache ambao wanahusika kwenye uhalifu, ambao tukiwapata tunawagonga kwa mujibu wa sheria na wanajua.
Kwa tukiangalia tathmini kwa haraka haraka kwa mwaka 2015 kuna matukio mengi yalikuwa yakitokea, lakini kama jeshi mlipambana vya kutosha, very positive kabisa, na kuweza kuhakikisha mambo yamekwenda kama ambavyo yanatakiwa kwenda. Zamani ulikuwa ukiangalia mahusiano baina ya wananchi na polisi kidogo ilikuwa ni kuna utata kwamba raia akiona kitu hata na polisi hata kuulizwa jambo la kawaida tu anakuwa na hofu. Urafiki ule mnadhani mliwajengaje wananchi mpaka hali ambayo iko hivi sasa raia wanatoa ushirikiano mzuri kabisa na jeshi na mambo yanakwenda?
Kikubwa ni elimu. Kwanza elimu kwa askari wetu ni jambo la msingi. Wajua kwamba wao ni watumishi wa umma. Ukishakuwa mtumishi wa umma kuna taratibu zako za kufanya kazi. Na lazima ujali mteja. Maanake ukianza kumnyanyasa mteja utapataje taarifa, sio? Ukianza kumnyanyasa mteja wako atasaidiaje kufanya ulinzi kwenye mitaa? Kwa hiyo la kwanza zaidi kwenye mabaraza yetu nimesisitiza kwamba swala la utii wa sheria ni la msingi, tuanze sisi kwanza. Lakini la pili, ujue ni mtumishi wa umma. Mtumishi wa umma kuna sheria zake na kanuni zinazofuata. Kwa hiyo baada ya kutoa elimu kwa askari wetu, lakini pia nimezunguka sana na makamanda wa mikoa yote mitatu. Tumezunguka sana kuzungumza na wananchi kwenye mikutano mbalimbali, tukiwaeleza haki zao za msingi, haki na wajibu wao kama raia wema. Lakini nikawa nasema kwa mhalifu atapata wapi uzalendo, sio? Kwa siku zote mhalifu sio mzalendo. Yeye anataka kuharibu nchi, anataka wananchi waishi kwa hovyo hovyo, anataka kuwaua yeye apate mali. Kwa hiyo yule ndio lazima tudili naye. Sisi raia wema na polisi lazima tuwe kitu kimoja. Tuwashughulikie wale wachache ambao wao wanafikiri kwamba kuishi kwao lazima wafanye uhalifu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba elimu kwa wananchi imetolewa sana sana sana. Lakini pia nawashukuru vyombo vya habari, mmezungumzia sana habari hii, ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi ni la msingi sana. Lakini la pili, elimu kwa askari wetu, wajue kwamba ni watumishi wa umma. Maanake unapokuwa kaunta pale, anakuja raia kutoa taarifa, wewe unaanza kumjibu ndivyo sivyo, hujui anakuja kukupa taarifa gani. Anaweza kuwa anakupa taarifa ya kuvamia kituo, wewe unakuwa aggressive, wewe unakuwa mkali, hakupi taarifa, kituo kinavamiwa, mwisho wa siku wa kulaumiwa ni jeshi la polisi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba elimu kwa pande zote mbili zimesaidia sana kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu sana na wananchi. La limesaidia sana. Na niseme kwamba nilikuwa juzi najaribu kueleza waandishi wa habari uhalifu. Ukiangalia unyang'anyi wa kutumia silaha mwaka huu umepungua sana, almost 20% unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini nikienda wizi wa magari almost asilimia 10 na kitu umepungua. Makosa tu yaliyoongezeka kwa Dar es Salaam ukilinganisha mwaka 2015 na 2016 ni makosa ya kulawiti na makosa ya ubakaji. Lakini tukaenda mbali zaidi, kwa nini kulawiti na ubakaji kumeongezeka? Unajua, Ngoto pamoja na Jacqueline tumefungua yale madawati ya kushughulikia malalamiko ya watoto na wakina mama. Wanasema madawati ya kijinsia. Yale madawati yamesaidia sana kufanya watu watoe taarifa kuhusiana na matukio yanayotokea. Kwa hiyo sasa hivi mzazi akibaka mtoto wake wanakimbia kwenda polisi na tunamshughulikia.
Na tunahakikisha kwamba swala la kuja unasema kwamba huyu ni mtoto wangu, huyu ni mke wangu, nilimpiga, lisiende mahakamani, hiyo nafasi haipo. Kwa hiyo haya makosa tunaona yameongezeka kwa sababu tumefungua hayo madawati kwa lengo la kuhakikisha kwamba hao ambao wamekuwa mara nyingi wananyanyaswa, wanaonewa, sheria inachukua mkondo wao. Kwa hiyo kama utaangalia makosa yote yote ambayo mnayafahamu kwa mwaka juzi ukilinganisha mwaka jana, yaliyoongezeka ni hayo mawili. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa sana imefanywa na jeshi la polisi. Lakini kubwa zaidi, huwa anauliza vitengo vyetu vya jeshi la polisi, kitengo cha mfano cha kupambana na wizi wa magari, nyinyi kama kitengo mmefanya nini kuhakikisha kwamba uhalifu wa wizi wa magari unapungua? Ni lazima wajibu. Lakini huwa anauliza kitengo kinahusika na unyang'anyi wa kutumia silaha, bunduki inapopigwa hapa mjini, nyinyi mmefanya nini? Ni lazima hicho kitengo kiwajibike. Watu wa mbwa na farasi wanawajibika. Kwa hiyo vitengo vyote ndani ya jeshi la polisi ni lazima vihakikishe kwamba vinahakikisha kwamba vinabaini, vinazuia na kupambana na uhalifu. Na naposema kupambana na uhalifu, tumeshindwa kubaini kwa maana kwamba tumeshindwa kupata taarifa, tumeshindwa kuzuia, wamepiga, wameua. Huyu aliyepiga akaua, si lazima apatikane? Na mara nyingi wanasema kama umeua kwa silaha tunakukamataje? Ukiwa mstaarabu tutakamata vizuri, lakini ukiwa sio mstaarabu, ukamataji wa uzuri huwa haupo kwa mtu wa silaha. Na wao wa Dar es Salaam wanajua sana, tena nguvu ya kadri.
Nguvu inakuwa inatumika.
Na bahati nzuri saa hizi Ngoto wananisikia, Jacqueline na wananisikia, wanajua wao waendelee. Na sasa hivi wanakimbilia sana nje ya Dar es Salaam, wanakwenda pembeni pembeni wanakimbia.
Unatoka.
Lakini kuna siku wanasema siku za mwizi ni 40. Kikubwa bana, waacha kazi hiyo, fanya kazi kama ni kilimo, fuga mifugo, fanya namna gani, utaishi tu vizuri.
Kamishna, tukiangalia hapa hapa kwenye umegusia swala la kwamba baadhi ya makosa mengine yamekuwa yameyadhibiti, lakini ambayo yameongezeka ni kesi za ubakaji pamoja na ulawiti. Kama jeshi la polisi, mnadhani tatizo huwa linakuwa au changamoto inajitokeza wapi? Maana hii masuala kama haya, kesi kama hizi zinakuwa zimekaa kifamilia zaidi. Mnadhani nyinyi baada ya kufanya kazi yenu huwa mnawaachia kitengo ambacho mamlaka husika, kama labda pengine mambo ya ustawi na nini, au huwa ugumu unakuwa wapi? Zinakuwa zinaishia juu kwa juu sana kesi za namna hii, kamishna?
Ili swala linamtambuka, lakini ukishabaka ni kosa. Kwa hiyo mimi nitadili na wewe kwa sababu mimi nasimamia sheria. Lakini wenzetu sasa ustawi wa jamii wanajua namna ya kuliweka. Lakini haya mambo ni historia. Kwa mila na desturi utakuta mtu mwingine anaenda kwa mganga wa kienyeji, anasema anamdanganya akibaka mtoto wake wa kuzaa. Tena namwambia binti wako wa kwanza ndio utatajirika, ndio utapata magari. Sasa unakuta ni ignorance tu. Ni ushamba fulani hivi. Kwa hiyo mtu anakuta kwenye mindset yake, kwenye akili yake amejazwa ujinga. Kwa hiyo unakuta anafanya vitendo ambavyo baadaye anaendelea kuwa maskini tu. Kwa hiyo hili ni swala kubwa linaenda swala la wenzetu wa ustawi wa jamii, swala la elimu itolewe watu wajue. Huwezi kutajirika kwa kumbaka mwanao. Lakini kwa mfano ukichukua wenzetu kule Mwanza, mimi nimekaa RPC Mwanza, Shinyanga kule, unakuta mambo ya dini haiko. Kwa hiyo unakuta mtu kama hana dini, unajua mara nyingi ni shida. Kwa hiyo anaamini kwamba mambo yake yaweze kwenda ni habari ya hilizi. Hata akilima shamba lake bila kuweka kwenda kwa mganga wa kienyeji akaweka kitu fulani shambani, hawezi kupata mazao.
Mambo ya
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa polepole watu wabadilike polepole. Kwa hiyo mambo ya kulawiti, mambo ya kubaka, mara nyingi unakwenda kwenye mila na desturi. Kwa hiyo wenzetu ambao wana hiyo nafasi sasa wanatakiwa wachukue hiyo nafasi kuhakikisha kwamba wanawapa elimu, wanawabadilisha kisaikolojia hao watu wajue kwamba mambo ndivyo yamebadilika sasa hivi, sio kama zamani.
tukiangalia kwenye swala la wizi wa kutumia silaha kwa mwaka 2015 16, kule zile yalisikika matukio kadhaa, lakini tukijaribu kuangalia kwa mwaka ndo tumekwisha anza 2017 sasa, mlishawahi kujihoji mambo ya kutumia silaha, pengine chanzo hasa hizi silaha zinapatikanaje na nani anapata na inakuwaje mpaka kunakuwa na huo mzunguko kama jeshi kabla ya kuweza kutibu tatizo, kamishna?
Hii silaha ukiangalia silaha zinatoka wapi? Sehemu nyingi sana. Ukienda Msumbiji, ukienda Kenya maugomvi yanatokea, ukienda Burundi, ukienda Rwanda, mipaka yetu iko mipana sana.
Kwa maana vyanzo ni vingi.
Vyanzo ni vingi, lakini pia unakuta hawa ambao tunawaamini silaha, kwa mfano hizi silaha ndogo ndogo, mtu tunamwamini kabisa mfanya biashara mzuri, unakuta baadaye anaazimisha ile silaha, unaikamata ile silaha. Kwa hiyo vyanzo vya silaha ni vingi sana. Na kwa nini watu wanapenda kutumia silaha? Kwa mfano kwa nchi yetu ni kwa sababu wananchi wetu hawajazoea sana mambo ya bunduki. Anajua mtu akishaingia na bunduki, hata bahati mbaya akiingia na toy pistol, yule mtu kama anachota atampa, kwa sababu hatujazoea sisi mambo ya vurugu, au sio? Kwa hiyo wanaona kwamba shortcut ya kumfanya apate pesa nyingi ni kutumia bunduki.
Anajua akifika akipiga pa, akimpiga mtu risasi, hata kama kuna fedha iko uvunguni itatolewa. Na ndio mimi wanasema, na mimi ndio kipaumbele changu namba moja. Haya mengine yatakuja baadaye, manake ni uhalifu. Lakini hii ya bunduki na mimi ndio kipaumbele changu, kwa sababu wewe Mtanzania mwenzangu, yani katika maisha yako yote umeona ili utajirike ni kuwanyanyasa Watanzania kwa bunduki. Na bahati mbaya bunduki hii wanaichukua, akishapiga anakwenda kuificha. Sisi wenzake tukishapiga tunaitumia muda wote. Na ndio maana huwa anasema kama unajua kutumia bunduki, kwa nini unakimbia sasa? Unapopiga kwa nini unakimbia? Kwa nini usisubiri? Au sio Ngoto? Kwa hiyo mimi nasema na naendelea kuambia, na wazazi wasaidie sana kuambia hili, kwa sababu tumetembea nchi nyingi sana. Hili swala la bunduki wenzetu walishaacha, la unyang'anyi wa kutumia bunduki, kwa sababu hailipi. Kwa sababu mwisho wa siku tutakumbana tu, na kukumbana pale hakuna biashara ya sema samahani. Na tunasikitika sana kwa sababu sasa kama hili jeshi la polisi ni la kwako, na wewe baba yako mama yako analipa kodi, alafu baadaye tunakushughulikia kwa mujibu wa sheria, manake natakiwa kutumia silaha napokuta na silaha, sio? Kwa hiyo mimi naomba tuache. Na mara nyingi sijawahi kuona mtu ametajirika kwa bunduki. Wengi wanakwenda mwisho wa siku, wengi wanaondoka, wanakufa. Mimi niwahi kumkamata mzee mmoja na miaka 80, sio? Akasema, mzee Sirro, usinidhalilishe, naomba tu twende ufike mahala, alafu mke wangu nimtume mahala, alafu nikuonyeshe pistol. Mzee mwenye miaka 80, lakini bado anaishi nyumba ya kupanga, sio? Kwa hiyo ni biashara ambayo watu hawajiongezi. Kwa hiyo niombe tu Jacqueline, wanaonitazama na hapa watakuwa wakisikia tu Kamishna Sirro anaongea watataka kuja kusikia nawaambia nini.
Kuone.
Kwa hiyo waache hii biashara, wafanye kazi inayolipa. Hii hailipi.
Labda kwamba ni kazi ambayo wanakuwa wanapata pesa chafu, lakini pesa zenyewe zinakuwa hazina manufaa.
Wanajidanganya. Hazina matumizi.
Hazina matumizi, hazina matumizi.
Hazina matumizi.
Ona yake akipata shilingi milioni 1 atakimbia kwa kina dada, ataenda atalewa, hafanyi maendeleo yote, maana mwisho
Wanaenda kuweka heshima baa.
Zimeisha.
heshima baa.
Kamishna Sirro pia, kwanza heri ya mwaka mpya. Ngoto alinibania kidogo kukupa salamu zangu hizo za mwaka mpya.
Na mimi nashukuru, na mimi niwape pongezi sana kwa kuona mwaka 2017, lakini Jackie mlinipeleka haraka haraka.
Natumaini umevuka salama.
Nitaka kwanza kuwapongeza ITV kwamba kazi mnayofanya ni kubwa.
Naomba utupe pongezi yetu, bado nafasi unayo.
Hapa
ITV kazi ni kubwa sana ya kuhabarisha wananchi. Mnaonyesha kazi gani jeshi la polisi linafanya, bado mnaonyesha wananchi changamoto tulizonazo, na pia mnaonyesha maendeleo na mafanikio yetu. Mimi niwapongeze sana kwa sababu haya yote Dar es Salaam inaonekana ni shwari ni kwa sababu mna contribution hiyo.
tunashukuru sana.
Lakini pia Ngoto na Jacqueline, niwatakie mwaka mwema 2017. Nyinyi bado vijana, ninaamini mtapata mafanikio na maendeleo makubwa sana.
Kabisa. Kama Jackie una safari ndefu sana.
Tunashukuru sana na Ngoto kwa pongezi hizo za kamishna hapo. Nafikiri tutaendelea kuwa super brand mpaka miaka mingapi ijayo huko.
Kabisa kamishna. Kwa sababu maneno ya kamishna yanaonekana yenye nguvu yako kikamanda, lakini vile vile ana tija na tutaendelea.
Na anabeba kundi kubwa la watu nyuma yake.
Kabisa kabisa. Kamishna, tukiangalia katika swala la labda pengine kwa niaba ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia sasa hivi, wanaweza kawa hawana hii elimu, pengine kuna watu ambao wanamiliki silaha, wana vibali kabisa, wana ruhusa ya kuwa na silaha. Labda hizi mtu aweze akawa amechukua pesa kibali akaenda kufanya ndivyo sivyo, au uoga kuna namna ambavyo inakuwa mtu kama ana silaha yenye kibali mnakuwa akifanya uhalifu inajulikana kwa haraka zaidi, ama hili linakuwaje kwa niaba ya mtazamaji?
Wao tunapompa, anapopewa kibali cha silaha, anapokuwa na silaha, kuna masharti kwenye kitabu kinamwambia afanye nini.
Ndio.
Lakini la kwanza ni kutunza ile silaha. Ile silaha ni siri yake. Hiyo ni la kwanza. Lakini kuna masharti ya ile silaha. Kwa mfano, makampuni ya ulinzi binafsi, sio? Ni lazima awe na amari, ni lazima awe na mahali pa kuhifadhi ile silaha yake. Sasa matatizo yanakuja kwamba ameshapewa silaha, amehangaika sana, amepata silaha. Na kupata silaha kuna utaratibu wake, na sio utaratibu mdogo. Uanze pale kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya kata, uje ya wilaya, uje ya mkoa, mpaka uje kwetu sisi, mpaka iende kwa DCI ndio upate hiyo silaha. Ni process ndefu, ni utaratibu mrefu sana. Sasa akishapata ile silaha, unamwamini kabisa kwamba huyu ni mtu mwaminifu, anapata ile pistol, kumbe ile lengo lake ni kutaka kukodisha. Lengo lake ni kutumia ndivyo sivyo.
Ndio.
Lakini mara nyingi kama ninavyosema, za mwizi ni 40. Kwa hiyo mara nyingi tunazikamata silaha.
Na
Tukikamata tunawakamata na wahusika.
Kamishna na Ngoto amekuuliza maswali mengi tu hapo, lakini mimi nataka kufahamu tu ni siku ya tatu tu toka tumeanza mwaka huu 2017. Kwa hiyo bado hatujausahau sana huu mwaka wetu 2016. Nataka kufahamu kutoka kwako tukio gani ambalo ukiwa kama kamishna kanda maalum ya Dar es Salaam lilikutikisa kidogo wakati wa mwaka huu 2016?
Ya sio kidogo, lililonitikisa sana.
swali zuri.
Lililonitikisa sana tukio lililotokea maeneo ya Temeke, walivamia Benki, na askari wetu walikuwa benki, askari wa tatu waliuawa pale. Linitikisa sana, lakini pia kuna tukio waliua askari wetu wawili kwenye benki Access. Kwa sababu Jacqueline na Ngoto, mjue huyu askari analinda wananchi, analinda raia wema. Wewe unapokuja kumuua amekosa nini? Kwa sababu ni askari polisi, sio? Kwa hiyo matukio mawili toka nimekuwa kamanda kamishna wa kanda maalum sana mwaka mmoja na siku ya pili leo, yalinitikisa sana, lakini wahakikishie kwamba walioyafanya yale na walipata majibu yao na wote walipatikana. Naamini ni mmoja tu amekimbia, nasikia amekwenda, sitaki kupataje, amekwenda nchi ya nje, nje ya nchi, lakini tutampata. Kwa hiyo ni matukio ambayo yalinitisha sana kwa sababu sitegemei, na kwa sababu walikuwa waliondoka na zile silaha zetu, lakini silaha almost nafikiri tulizipata zote isipokuwa yule mmoja aliondoka na ile bado hatujapata. Kwa hiyo ni hayo matukio mengine makubwa mawili, lakini mengine haya ni ya kawaida. Haya ni ya kawaida.
Na kamishna, huwa matukio ambayo kama jeshi mnapokuwa limetokea tukio la kiuhalifu na silaha zinakuwa zijapatikana kidogo, huwa inakuwa ni changamoto kubwa kwenu.
Sio kidogo, ni kubwa, kwa sababu anapokuwa na silaha kubwa, ana silaha ya AK47 ambayo ni SMG, ina risasi karibu 30, huwezi kujua atafanya wapi. Anaweza kuingia hapa ITV akabamiza watu wote. Anaweza kuingia Kariakoo akafanya tukio kubwa sana. Kwa hiyo silaha moja ikiondoka, lazima juhudi kubwa ifanyike. Na ndio maana tunatangaza wakati mwingine mpaka zawadi tunatangaza nini ili irudi. Kwa sababu mtu akishaipata kichaa fulani ambayo hana maadili, anafanya anavyotaka, maana yake ule ni mtaji, sio? Kwa hiyo kimsingi silaha ikitoka kwetu ni shida sana, mpaka uhakikishe kwamba unairudisha.
Miaka ya nyuma kulikuwa kuna changamoto, miaka ya nyuma kidogo. Kwa sasa hivi hiyo itakuwa ni pengine ni siri yenu, lakini kulikuwa kuna changamoto ya inavyosemekana wahalifu wengi walikuwa na silaha nzito kuliko hata jeshi. Kwa hivi sasa na hususan mwaka 2017, kamishna, neno lako, wanatutazama sasa hivi.
Sasa jambazi hawezi kuwa na silaha nzito kuliko jeshi. Hawezekani, Ngoto. Au anajidanganya.
Kauli ambazo zilikuwepo.
Sitaki kuzungumza sana kuhusu silaha zetu, lakini sisi tuko vizuri sana na nikuhakikishie tena vizuri sana. Ndio maana wakati mwingine nikienda kwenye misitu kule mnaona, na wakati fulani niliwahi kwenda kule Kigoma, wanajua kwamba tuko vizuri, tuko vizuri sana, sitaki kusema sana, lakini hiyo ni maana ya mambo ya rumors tu mitaani kwamba jambazi awe na silaha nzito kuliko serikali. Wapi uliwahi kuona hiyo?
Maneno ya magengeni kwa maana tunasema.
Hii mtu anakunywa waini yake anaamua kujifurahisha, lakini ubavu huo hawana, na wao wanajua hawana ubavu.
Kamishna, pia tumeona mmefanya jitihada kubwa sana katika kufanya jiji la Dar es Salaam kuendelea kuwa shwari, hususan katika uvamizi wa mabenki ambao ulikuwa umezoeleka sana katika kipindi cha nyuma. Tuna matukio yamepungua, lakini lipo tatizo ambalo wananchi wamekuwa wakilalamikia sana. Polisi wamekuwa wakichelewa kwenye maeneo yanakotokea matukio ya uhalifu. Pengine labda utaratibu ukoje, ama mwananchi anatakiwa kuchukua hatua gani, kwa sababu si kila kinavyotokea polisi mnakuwa mna taarifa. Pengine mwananchi anayekutizama sasa hivi, tukio limetokea, nini ambacho anatakiwa kufanya katika kuhakikisha kwamba mnafika kwa wakati?
Kwanza niombe radhi sana kama kuna matukio ambayo tumekuwa tunachelewa. Tulishakubaliana kwamba ingalau baada ya dakika 15 mpaka 20 tufike kwenye matukio. Lakini tunashindwa kufika kwenye matukio kwa sababu ya mambo mengi, sababu ziko nyingi sana. Lakini moja ya sababu ni miundombinu ya Dar es Salaam kama mnavyojua. Hii traffic jam unakwendaje? Eneo limetokea, kwa mfano tukio limetokea Buguruni pale, unatoka Msimbazi, gari iko Msimbazi, mpaka ufike pale ni shida. Na wananchi wetu hata akiona wakati mwingine gari ya polisi inapiga king'ora, bado inakuwa ni ngumu sana kuipisha ile gari. Kwa hiyo ni moja ya sababu, lakini pia inategemea huyo information, hiyo taarifa anaitoa kwa wakati gani. Kwa sababu wakati mwingine mtu anatoa taarifa imechelewa. Lakini tunapochelewa kufika, yeye haangalii amechelewa kutoa taarifa, yeye anaangalia tu kwamba jeshi la polisi limechelewa kufika. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba lengo na nia ya jeshi la polisi ni kuwahi kwenye tukio. Na unajua Jacqueline, ukiwahi kwenye tukio, si unawakuta kwenye tukio, si unamaliza biashara pale. Sasa ukienda nusu saa imepita, saa moja unakuta umeshaondoka. Kwa hiyo hata sisi tusingependa kweli unafika kwenye tukio unakuta umeshaondoka. Kwa hiyo mimi ni apologize, niombe samahani sana kwa hilo, na ni kwa sababu ya hizo changamoto ambazo tunashindwa sisi kuzikabili wenyewe kama jeshi. Lakini
Na pengine taarifa wazitoeje, kama labda kuna namba ambazo ni za bure za jeshi la polisi?
namba zipo, namba wanazijua, sidhani kama nyingi zipo, hata Jacqueline unazo nafikiri.
Jackie,
Unazo.
Ndio.
kamishna, pia kwenye hilo swala ambalo Jackie amegusia kwamba la kama utaratibu wa kupiga namba zile za bure zilikuwepo, nakumbuka, sijui kama zimebadilika, ilikuwa ni 112 ilikuwa kipindi kile, lakini hapo hapo kulikuwa na changamoto pia taarifa.
Ni moja moja.
Mtu mwingine anaweza kaamua tu apige tu azungumze, hapo ni polisi, hapa kuna 1 2 3, kumbe ni uongo tu. Hii changamoto mlikuwa mnaidhibiti vipi?
Taarifa zingine sio za ukweli, watu unakuta hakuna matukio kiukweli, lakini mtu anaamua tu
Kupiga simu, polisi amemuuzi mahali fulani.
Hilo kwa sababu kutoa taarifa ya uongo polisi ni kosa. Kwa hiyo hatujaenda mbali sana kwamba tumewakamata watu. Mara nyingi tunafanikiwa kuwapata huwa tunawaonya tu. Maana yake sasa wakati mwingine ukiwa mkali sana usipokuwa na busara, sasa mtu anaweza kuamini kwamba ni taarifa ya uongo, ya kweli, kumbe ikawa ni ya uongo. Kwa hiyo wakati mwingine ni busara inatumika. Ukifanya hivyo utaogopesha wananchi kupa taarifa. Sasa wewe unatakiwa ambao unapokea ukuta ni ya uongo, basi bana unamaliza. Ingawa unakuta umetumia resources, umetumia nguvu nyingi sana, fedha, mafuta, umekimbia, umefanya nini, unakuta mwisho wa siku taarifa sio sahihi. Kwa hiyo kimsingi tunatumia sana busara kuliko kutumia sheria. Maanake bila hivyo tutakosa watu wasema ukipeleka taarifa ikaonekana ni ya uongo utashtakiwa. Kwa hiyo unaweza kurudi nyuma.
Kwa watu wanaweza kurudi nyuma tena.
Kamishna, pia tumekuwa tukiwasikia mnatoa taarifa za baadhi ya wazazi ambao wanapeleka watoto katika vikundi, wengine wana imani wanaamini labda wanafunzwa masuala ya dini, lakini mwisho wa siku mkichunguza mnakuta ni masuala ya kigaidi. Pengine hili tathmini yake ikoje na mnapambana nalo vipi na mnatoa wito gani kwa jamii sasa?
Yeah, kikubwa hilo Jacqueline, nashukuru ni swali zuri na tumekumbana nalo sana mwaka jana. Kuna baadhi ya watoto tuliwapata wametoka Kigoma kule, watoto kama 4 walikuwa darasa la 3 la 4, wameachiwa shule, wameletwa Dar es Salaam, wanajifunza mafunzo ya uhalifu. Mtoto mdogo wa miaka 7 anaonyesha namna hata ya kutumia silaha. Sasa huwa anajiuliza, wewe mzazi ambaye unajua wajibu wako, mtoto unamwachia shule darasa la 3 la 4, unakuja kumleta huku unasema mafunzo ya dini, unamfundisha silaha, unamjenga, unamsaidia huyo mtoto, unampenda huyo mtoto kweli? Anakuwa na future gani? Maisha yake ya baadaye yatakuwa namna gani? Kwa hiyo watoto mara nyingi tumekaa nao na tumewarudisha kwa wazazi wao kwa maelekezo maalum, lakini niseme tu kwamba ni aibu. Lakini mara nyingi kwa hawa ambao tumewakuta, unakuta elimu nao mzazi naye elimu hana. Kwa hiyo hata hajui umuhimu wa elimu. Yeah. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Sasa mzazi kama hawezi kujua umuhimu wa elimu ni tatizo. Mtoto wa darasa la 3 la 4 unamwachia shule unampeleka huko, na wewe unaamini huko ndio kutamsaidia, sio? Kwa hiyo mara nyingi wale wazazi tumekuwa tunachukua sheria dhidi yao, tunawashtaki, lakini nitoe tu wito kwamba watoto wana haki zao za msingi. Moja ya haki yake ya msingi ni elimu. Kutompeleka mtoto wako shule, sheria zipo, tutakushtaki. Kwa sababu huyo mtoto sio wa kwako. Mtoto ni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi vyombo vya sheria tupo kusimamia hilo. Sasa tukikuta mzazi wa hovyo hovyo ni lazima tumshughulikie. Na nikimana hovyo hovyo ina maana hajui wajibu wake.
Kwenye swala la kamishna amekuwa pia mkishughulikia sana katika swala la kubana watu kulipa kodi, pia mmesaidia katika makusanyo ya mwaka kukamata kamata mitaani.
Na makusanyo yanapanda Ngoto. Sasa hatujui pengine wameongeza jitihada ama watu wanazidi kufanya makosa.
Kabisa.
Atupe siri hapa
Kamishna, hilo likoje?
Tuko vizuri kwa sababu bila kodi hata mimi sitaweza kulipa mshahara, sio? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumekuwa na mpango mkakati wa pamoja, kwa maana sisi wenyewe, jeshi la polisi, TRA na vyombo vingine vyote vya dola, kwa sababu kulikuwa kumeshakuwa na watu fikra tofauti. Mtu anafikiri bila kukwepa kodi hawezi kuishi. Kwa hiyo kumekuwa na mapambano makubwa sana, hasa kwa mali ambazo wanakwepa ushuru kutoka nje. Kwa hiyo tumekuwa na doria kubwa sana baharini kule, wanajua kule Mbweni wanajua. Wakati mwingine wananchi wa Mbweni ambao wamezoea kukwepa kodi wanaweka misumari magari yetu yapate pancha tusiweze kuwakamata, lakini wanajua majibu huwa wanayapata. Ndio maana wengine wanalalamika moshi moshi imepigwa sana, lakini yote ni kuwaweka kwenye mstari. Kwa hiyo tumesaidia sana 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 kukamata wale ambao wanakwepa kodi, na wengine mmesikia watu matajiri tu wakubwa wanalipa kodi, wakisikia wanakuja kukamatwa. Unajua hakuna mtu anataka kufungwa. Akisikia anakwenda kushtakiwa na kupelekwa mahakamani, mara moja hizo fedha analipa kodi. Kwa hiyo kumekuwa na makusanyo makubwa sana, lakini pia kuna magari mengi yalikuwa yanakwepa, watu wanakwepa sana kulipa kodi. Wanasema wanafanya under declarations, mtu ana declare tofauti, lakini nayo tumesaidia, tumekamata. Kwa hiyo kwa kweli watu sasa hivi ukienda, nilikuwa kuna wakati nimeamua kuwatembelea mameneja wa TRA, nikakuta msururu mkubwa kweli kweli, kila mtu anasema lazima tulipe kodi, lakini wengine wanakwenda wanafikiri lazima tulipe kodi ya Magufuli, wanashindwa kujua kwamba ni kodi ya Watanzania.
ya serikali.
Lakini tutakwenda, tutafika salama nafikiri.
Kamishna, tuangalie kwenye swala la wizi wa magari tena. Kuna baadhi ya wilaya siwezi kuitaja hapa hewani. Ilifikia hatua mtaani mtu kutaka kununua gari kwa mtu mkononi anakwambia magari ya wilaya fulani bwana usijaribu kabisa. Vitu vya namna na nilishuhudia 2016 kubwa sana kabisa.
Na kumekuwa na ongezeko kubwa sana la matukio kama hayo.
Hili kwa Mikakati ikoje kwa hivi sasa na kuweza kama sio kumaliza kabisa kuweka ndio watu wanaibaje na nini?
Na mbinu pia Ngoto, watu wanaibaje? Historia inaonyesha nini?
Kwa sababu vile kama tulivyozungumza pia, mnapojipanga na watu wale ambao wanafanya mambo na wenyewe wanajipanga.
Wanajipanga pia kabisa.
Mimi nikushukuru Jacqueline na Bwana Ngoto kwa maswali yenu mazuri. Unajua Dar es Salaam kwa kweli tuseme kila mtu anataka awe na gari. Sasa hivi familia almost niseme 90% na kitu, kila mtu anataka awe na gari. Sasa mnataka kuwa na gari, wakati mwingine hafikirii gari naipataje? Je, hii gari naipata ni halali? Sasa akisha bahati nzuri akipata hela yake milioni 9-10, anakimbia, akifika hapo Msimbazi anakwenda nunua tu gari. Gari hatununui kama nyanya sokoni. Jaji hatununui kama unavyokwenda kununua machungwa. Kuna taratibu za kununua gari. Na ndio maana wanasema gari kuna showroom ambako watu wamepewa leseni ya kufanya biashara. Hata ukinunua ile gari kesho ikionekana na matatizo, yule mtu ni rahisi kumpata. Lakini unauziwa gari mitaani, kesho ukikamatwa na ile gari hujui unampata wapi yule mtu gari. Kwa sababu gari, mtu anaweza kuiba gari akaenda akabadilisha chassis number, akabadilisha engine number. Akishabadilisha hiyo gari tena inasomeka vingine. Kwa hiyo mwisho wa siku mzigo unaubeba wewe, manake aliyekuuzia hujui, humpati wapi hujui. Mimi polisi nikikuuliza unasema nilimukuta hapa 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 Msimbazi, wapi Msimbazi hapo, unang'ang'aa macho. Au sio? Kwa hiyo cha msingi huwa anasema habari ya gari inaenda kwenye showroom na utaratibu wake upo.
Au watu wanataka kidogo mteremko.
Utaandikiwa. Au kama unataka mteremko, mteremko wanasema bure ya gari. Au sio? Lakini ukishapata ile gari, jua namna ya kuitunza gari yako. Au sio? Maana gari nimesema kila mtu anataka gari. Sasa kama anataka gari, anataka gari aipate ada kwa bei nafuu au kama unavyosema kwa mteremko. Sasa ukiipata gari yako unapeleka kuiosha. Mungu amekupa riziki, umepata gari yako nzuri, unapendeza, unapeleka kwa mtu anaosha gari, unamwachia na funguo, unaenda kunywa wine na chips mahali, unasema tarudi. Wewe unataka kuniambia yule anaosha magari yeye hataki gari? Au sio? Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba anachukua ile funguo, anabandika kwenye sabuni, anakwenda kuchonga ufunguo. Siku nyingine ukimletea gari kuosha, sasa ondoka na gari. Lakini vivyo hivyo kwenye magereji, vivyo hivyo kwenye kumwazima mtu gari, kama ulivyovaa vizuri Bwana Ngoto. Au sio? Mtu anakuazima gari, unataka kwenda mjini,
Niazime gari nifike Mwenge hapo.
Nenda mara moja hapo.
unataka mara moja mjini. Unakwenda mjini unachonga funguo, si rafiki yako, sio? Baadaye unampa mtu mwingine, anakuja baadaye anakuibia.
Unalifuata.
Maana siku hizi nasikia wakisha kuuzia wanakuja baadaye wanakupa mwezi mmoja unafurahia, afu wanakuja kuchukua mara kwao.
Unakuja kuichukua pale pale.
Kama la kwao.
Umepaki maeneo pale wanakuja kuchukua mara kwake tu, kwa sababu anafungua anakuja na anawasha na wewe uko ndani unakunywa huko.
Kwa hiyo kimsingi tuna kikosi chetu cha kupambana na wezi wa magari na wako makini sana. Na ndio maana magari mengi yanakamatwa huko Mwanza au wapi, utaona kila wakati natangaza. Lakini ile sisi kukamata tu haisaidii. Elimu tunatoa kwa wanaotaka kununua magari au wenye magari. Ndugu zangu, tunzeni, hiyo ni asset, watu wanaitafuta.
Na kamishna, hebu tuangalie kidogo kwenye swala la ulikuwa na kampeni yako ya kutembelea familia kwa ajili ya Panya Road, kuangalia yupi ni yupi, na ilikuwa ni 2016 tu au 2017 au ni endelevu hii?
Hiyo ni endelevu sana kwa sababu hawa watoto wa mitaani au tuseme watoto ambao unakuta mara nyingi makuzi yao sio mazuri. Tatizo linaanzia kwenye familia. Mtoto kama hujampa elimu unategemea nini? Mtoto kama hujamtunza vizuri unategemea nini? Mtoto kama kila siku analala na njaa unamtegemea nini? Si atatafuta option, atatafuta fursa.
Maana majina ni mengi tu sasa hivi, sio ilikuwa sio tu Panya Road.
Kwa hiyo wale vijana mnaita panyarodi, mara nyingi tatizo ni sisi wazazi, kumi nje kumi ndani.
Kumi nje kumi ndani, sijui vitu hatari.
Mara tatizo ni wazazi. Mtoto wako anarudi saa 2 za usiku, hujui alikuwa wapi. Wewe mzazi unajua wajibu wako kweli, unatimiza wajibu wako? Kwa hiyo ndio maana tulifikia mahala tukawa tunashtaki mpaka wazazi. Kwa hiyo la msingi kwenye hili ni swala endelevu, na bahati nzuri wazazi wengine wengi watakuwa wananiangalia. Jamani, swala tatizo, shida sio kuzaa, shida ni kulea watoto.
Kulea.
Mbona hata wanyama tu polini wanapata watoto?
Wanapata watoto. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo.
Tatizo letu sisi binadamu ni kuhakikisha kwamba unamlea mwanao ili kesho na kesho kutwa aweze kukutunza.
Kamishna, mikakati yenu 2017 sasa ikoje?
Na Jackie kabla kamishna, kabla hujakwenda kwenye swala la uhamiaji haramu pia 2016 pia kulikuwa na sekeseke.
Ndio.
Ngoto, ngoja nijibu la Jacqueline kwanza.
Usilisahau.
Manake uko karibu na mimi la Jacqueline.
Niko mbali.
Tuna yuko mbali. Jacqueline, tuna mikakati mizuri sana, kwa maana ukiona uhalifu umepungua sana 2016.
Sawa, karibu.
Kwa hiyo tumesema sisi kama kanda maalum ya Dar es Salaam, of course ndio target pia mkuu wa jeshi kwamba tuhakikishe kwamba tunapunguza uhalifu kwa 10%. Kama tulikuwa tumepata makosa 200 Mwaka jana, tupunguze 10% ya makosa 200 mwaka huu. Kwa hiyo ndio kazi kubwa tunayofanya, na kila unit, kila idara ndani ya jeshi la polisi lazima ihakikishe kwamba inachangia kuhakikisha kwamba makosa yanapungua kwa 10%. Na tumeanza. Na kwa sisi kanda maalum ya Dar es Salaam tunaanza operation sio muda mrefu kuhakikisha kwamba tunapita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na utulivu katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kimsingi ndio target yetu. Na ukishasema 10% ni asilimia nyingi. Usipofanya hivyo maana yake mwisho wa siku, mwisho wa mwaka unamwambia nini mkuu wa jeshi kama ni 10%? Kwa hiyo ndio target yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba naomba wananchi watusaidie. Bila wao kutusaidia tutafika kwenye target. Na of course kama nitashindwa kufika kwenye target nitaonekana kamishna nimeshindwa kutimiza wajibu wangu. Kwa hiyo Jacqueline Ngoto na wananchi wanaonitazama, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunaipata hiyo 10%.
Kabisa
Lakini kwenye swala, nashukuru sana.
Tuna imani kubwa na jeshi letu, Kamishna.
sana, kwa 100% kabisa.
Nashukuru sana. Lakini hili la uhamiaji haramu tuna changamoto.
Hilo ndio.
Tuna changamoto, tunasaidia na wenzetu wa idara ya uhamiaji, tunakamata sana na mnaona mara nyingi wanapewa repatriations, wanarudi kwao, wengine wanashtakiwa, lakini bado ni changamoto. Ukiangalia Warundi hawa, mimi kwa sababu nimefanya operation kule, wenzetu nchi jirani wana shida jamani, wana shida. Kwa sababu namkamata mtu anakuambia mimi lazima nije Dubai, anaona Dar es Salaam huku ni kama Uarabuni, anajua huku kuna maisha yetu ni mazuri. Kwa sababu mtu anafanya kazi kule siku nzima anapata shilingi 1000 au 500. Akija hapa Kagera anafanya kwa siku moja anapata 5000 mpaka 10,000. Kwa hiyo wanaona kwetu huku kuna lipa. Kwa hiyo kuna influx kubwa, na ukiangalia taarifa anazopata Wanyasa wamejazana hapa. Lakini mbaya zaidi, Mtanzania huyo ndiye anamficha Mnyasa. Yeye anajua kabisa huyu bwana huyu sio, huyu ni Malawi sio Mtanzania, lakini anamficha, anamfanyia kazi ya jikoni, anampikia.
Kabisa.
Kwa hiyo ninachosema kwenye hili tuna changamoto kubwa, wananchi waone kwamba swala la nchi yao, la kulinda nchi yao ni ya kwao. Sasa unakaa na yule Mnyarwanda, unakaa na mtu gani ndani, humdisclose, unategemea nini?
Kamishna, naona muda pia unakimbia. Nini sasa tunawaambia wananchi? Unawaambia nini umma sasa? Neno lako la 2017 tunaanzaje na nini tunamalizaje hapa?
Swala la nchi yao, la kulinda nchi yao ni ya kwao. Sasa unakaa na yule Mnyarwanda, unakaa na mtu gani ndani, humdisclose, unategemea nini?
Kamishna, naona muda pia unakimbia. Nini sasa tunawaambia wananchi? Unawaambia nini umma sasa? Neno lako la 2017 tunaanzaje na nini tunamalizaje hapa?
Mimi niseme tu kwamba kwanza niwapongeze wote wana Dar es Salaam ambao Mungu ametia mikono yake na kuweza kuona 2017. Sisi kwa imani yetu tunaamini kwamba hatujamfanyia lolote Mungu.
Ndio.
Yeye mwenyewe ameamua kutupa pumzi yake kuiona hii. Lakini niseme tu kwamba nchi ni ya kwetu, ni lazima tuilinde wote. Tusitegemee kwamba jeshi la polisi tu peke yake litaweza. Kwa tupote pamoja, tukifanya pamoja, tukishirikiana pamoja, tutafanikiwa kupunguza uhalifu.
Kamishna Kikwete, tukushukuru sana. Mimi huwa muda unakuwa ni mchache kila tunapokutana na wewe hapa. Shukrani sana kufika kwa kuamka nasi, na 2017 tunatarajia iwe kubwa zaidi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Jacqueline, asante sana, ingawa mkono wangu haufiki, lakini
Tunakushukuru sana pia Kamishna.
Mimi ni Wilberforce Ngoto. Basi 2017 ndio hii hapa, na umemsikiliza vizuri sana Kamishna Kanda Maalum Dar es Salaam Simon Sirro. Kwa niaba ya mwenzangu Jacqueline Salem, tukutakie Jumanne nzuri.